Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Waziri na wote tunakiri kwamba uzazi wa mpango ni jambo la msingi sana katika kupunguza vifo vya kina mama. Lakini hivi karibuni na sio mara ya kwanza, Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa matamko ya kuhamasisha wakina mama wazae. Kule Dar es Salaam alisema wafyatue, lakini kule Meatu mwezi wa 9 amezungumzia hivyo hivyo, na serikali kupitia wizara hii imetoa barua kusema kwamba chama cha uzazi waache kuhamasisha masuala ya uzazi wa mpango. Nilitaka kupata ufafanuzi kutoka serikalini kwa sababu rais akisema jambo ni kama sheria. Je, tunafuata kauli ya rais au tunafuata uzazi wa mpango kama ambavyo tuko kwenye mpango wa maendeleo? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hilo swali nyepesi sana, tena jibu kwa ufupi wala halina mikongamano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo.
Tunazaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali hatujaweka ukomo wa idadi ya watoto mwananchi anatakiwa kuzaa. Naomba hilo liweke. Serikali haijaweka ukomo wa idadi ya watoto mwananchi anatakiwa kuzaa. Tunachosisitiza sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba kila mtu awe na idadi ya watoto ambao anaweza kuamudu kuwatunza, na hilo ndio msisitizo wetu. Kwa hiyo sisi kama serikali hatujatoa tamko la kusitisha huduma ya uzazi wa mpango. Hiyo barua haipo na hala haitakuwepo. Na tuweke tu vizuri kwamba context ambayo kwa Mheshimiwa Rais anaiongelea ni hii ambayo kuhakikisha kwamba mtu anakuwa na idadi ya watoto ambao anaweza akawatunza na kuwazaa na kuwatunza, lakini sambamba na hilo kuhakikisha kwamba afya na ustawi wa mama na mtoto unakuwa ni kipaumbele.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, hilo swali ni zuri na jepesi kama nilivyosema. Na mimi nakubaliana kwamba hata Mwenyezi Mungu katika dini zetu amesema tuje duniani tuongezeke, tuzaane, lakini tujiongeze. Kwa hiyo tukijiongeza, kwa hiyo serikali iko sahihi na Mheshimiwa Rais yuko sahihi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.